Maumivu makali, moyo umejaa huzuni, nipone wapi mie? Poza moyo wangu, safari ya maisha yangu imejaa miiba. Najua mimi ni dhahabu, kipita kwenye moto itang'aa tena. Poza moyo wangu, nionyeshe njia, nahitaji amani. Maisha halisi na Kijumbe Brand, nionyeshe njia, Kijumbe Brand.
Kill FM.
Yes, karibu sana katika wasaa wa maisha halisi. Karibu sana rafiki popote ulipo, asante sana kwa kuchagua kusikiliza 87.5 Radio Kila FM. Ndio, leo ni siku njema, tumepata nafasi tena ndio ya kukutana hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusu maisha ya rafiki anaitwa Lianga. Karibu sana simulizi mpya. Yes, tupo katika msimu mpya wa maisha halisi, lakini pia leo tunasogea mbele zaidi. Kama sikosei, leo ni sehemu ya 4 tangu tumeanza simulizi ya maisha rafiki anaitwa Lianga. Karibu sana. Na wiki iliyopita kuna sehemu ambayo tumekwama. Lianga alipata nafasi ya kutueleza, akasema yeye yupo katika wakati mgumu kwa sababu Lianga anasema shangazi yake anamueleza asithubutu kabisa kuyaingilia mambo kwa sababu kila kitu kitafahamika. Yani Lianga anasema yani kuna namna tu natafuta namna ya kukaa na shangazi kuzungumza naye, kwa sababu mama, hii familia ni familia ambayo mimi imenilea, na huyu mama ameniomba sana, akanieleza. Nakumbuka huyu mama aliniambia natamani kwelikweli waweze kukutana na shangazi wazungumze juu ya kile ambacho kimetokea, waweze kuomba na msamaha, waweze kumuomba msamaha shangazi. Lakini katika namna ya kumgusia tu shangazi jambo hili, Lianga anasema shangazi ananieleza, yani linawezekana vipi? Tayari mimi nimeshamzika mtu wangu, yani mimi nimeshazika tayari mtu wangu, alafu mtu aniombe msamaha mimi, inawezekana vipi? Lianga anasema mambo yamekuwa mengi kwelikweli. Lakini nakumbuka muda na wakati ukasogea, hata mimi nakosa amani kwa sababu kuna namna tu nakumbuka mengi juu ya hii familia, na huyu mama kweli yupo katika wakati mgumu sana. Nani azungumze naye? Yani mama huyu inaonyesha kuna namna tu hata pesa amezitumia nyingi. Lakini hapa tunaelezwa hiyo tarehe iliyopangwa na usiku uliopangwa. Lianga anasema ndio siku ambayo tunaelezwa kwamba ndio itafahamika kila kitu. Lianga anasema Lakini kabla ya siku hii kufika, mimi nilipambana niwezavyo, nikamwambia shangazi hata kama jambo hili liko juu ya uwezo wetu, lakini kama binadamu ama kama binadamu anapotambua amekosea, basi huwa mtu anatafuta namna ya kutengeneza. Msikilize tu shangazi, msikilize tu huyu mama, kuna namna anayo ya kusema, msikilize tu. Lianga nasema kweli waliweza kukutana, walifanya taratibu wakaonana. Ndio Lianga nasema hii siku wanaonana na namna wanayozungumza, sikutaka mimi kuwepo. Mimi nimefanyika daraja tayari waonane, lakini wataongea vipi, wataombana msamaha vipi kama watu wazima? Mimi hiki kijiti nilisema na kiepuka kwa sababu hawa wote ninawaheshimu. Sitaki kuwekwa mtu kati, yani kuwekwa katikati wakati huyu ni shangazi yangu. Ni kweli kibinadamu ndio tuna uchungu, tumempoteza mtu wetu shangazi mdogo, lakini Lianga nasema huyu pia mama huyu amefanyika baraka kwenye maisha yangu kwa kipindi kirefu. Wakati mimi niko Dar es Salaam, mama amefanyika baraka sana. Kwa hiyo watu wote hawa kwangu mimi ni wa muhimu, ni watu ambao wanahesabu kwenye maisha yangu kabisa. Lianga nasema mimi niliwaacha hapa, lakini mimi sikutaka niingilie zaidi, hata siku ambayo ndo tunatakiwa huku. Lianga nasema mimi niliomba udhuru kwamba sitakuwepo. Ndio, ingawa ni ngumu, lakini nilimwambia shangazi nimepata changamoto. Nafikiri ni leo kazi zetu hizi, ndio kazi za kuajiriwa, mambo ni mengi. Kwa hiyo tarehe na siku ingependeza niwepo, lakini ndio hivyo. Nafikiri kwa sababu jambo limeanza na mimi sio mhusika mkuu, basi Lianga anasema mimi nilikataa makusudi kwa sababu huyu mama sijui aliongea nini na shangazi, lakini nakumbuka sana mama alinipigia akaniambia duniani tunapita kabisa. Lianga nakwambia duniani tunapita, wote ni wapitaji na hakuna aliye mkamilifu. Nimejaribu kuongea na shangazi yako katika namna, lakini naona kama tunashindwa kuelewana. Lianga nasema nilimwambia kwani mmefikia wapi? Mmekubaliana nini? Yaani kwa nini mmeshindwa kuelewana? Ni kuna nini kimeendelea? Lakini nakumbuka mama aliniambia hapana tu, nimesema nikwambie tu maneno haya. Huyu mama hakunieleza chochote. Yaani pengine wamejibizana nini mimi sijui. Lakini huyu mama alionekana kufadhaika sana. Yaani ameumia, moyo wake umeinama. Ndio, yaani amechoka. Lianga nasema hii siku mimi nikasema sitafika. Sitafika kwa sababu naweka wapi uso wangu? Ni kweli jambo linapotokea jambo baya tuangalie watu walikuwa na wametenda yapi kwenye maisha. Lakini pia tunajua ukijua kuhesabu basi mabaya ya mtu, basi kumbuka na mema yake machache, hata kama ni machache, lakini aliyatenda kwenye maisha yako. Lianga anasema mimi sikufika huko, wanajua wenyewe ilivyofikia. Lianga anasema lakini mara ya mwisho ili nipate ripoti kujua nini kimejiri huko, Lianga anasema nakumbuka shangazi alinitumia message na akaniambia hakuna kama Mungu. Yaani Mungu ni mwema kweli kweli, wakati wote Mungu ni mwema. Lianga anasema hii message sikuielewa. Lianga anasema lakini baada ya muda tu, kumbuka yule mama alinipigia simu analia kweli kweli. Akaniambia ndo basi tena nimeshampoteza mwanangu. Sijui kama atanikuta. Sijui atoke anikute. Sijui bwana. Ila nimeumia sana. Ndio hivyo tena, ndio hivyo Lianga tena. Nikamtia moyo nikamwambia lakini mama, mtu kama yupo hai Jambo la kumwombea Mungu tu. Mambo hutokea na kuna mambo mengi hutokea. Kuna neema ya Mungu pengine inaweza ikaingia kati. Kuna namna inaweza ikapatikana ama ikatokea tu. Mama akaniambia eiweagi kitu kama hiko. Itokee tu, inatokeaje tu? Wakati tayari maamuzi yashafanyika. Tayari hukumu ndio hiyo. Nitafanya nini mimi? Ni miaka mingi sana. Na mimi sijui kwa kweli. Basi tena, basi najihesabia Mungu alinipa mtoto wa kiume. Mungu kwa namna yoyote basi iliyofanyika, basi sijafurahia matunda. Sina furaha. Sina furaha kabisa. Nikaambia mama, lakini bado mimi nina imani. Mama aliumia sana. Na akaniambia unayaongea wewe hayo. Mtu ana roho ngumu kama hana uzao. Yani mwanamke mwenzangu ananifanyia mimi. Yani kama hajui uchungu wa mtoto. Hivi kweli? Lianga anasema ni sijui nini walichokiongea wenyewe, mimi sifahamu. Lakini mama alimlaumu sana shangazi. Aliumia kiwango kikubwa sana, alikasirika, aliumia sana. Lianga anasema maisha lazima yaendelee. Ndio. Katika yote yaliyotokea lazima maisha mengine yaendelee. Mimi namshukuru Mungu naendelea na mapambano. Mshukuru Mungu ninafanya kazi, napata chochote kitu, napata maisha yanasogea. Lianga anasema sio kama jana, sio kama juzi. Maisha yanaenda kibadilika kila siku. Mungu anatukumbuka basi na mambo yanabadilika. Ndio. Lianga anasema siku zikasogea, mimi nakumbuka mengi sana kwenye familia. Ni muda sasa. Nakumbuka siku hii nilipigiwa simu na mmoja wa watoto wa huyu mama. Mtoto wake wa kike alinipigia simu. Lianga anasema nakumbuka aliniambia umetutenga sana. Nikamwambia nipo na majukumu tu. Yaani nipo. Nawakumbuka sana. Nawakumbuka sana, lakini nina muda sijasema na mama chochote. Sijaongea na mama. Nakumbuka binti akaniambia, mama sasa hivi yupo vibaya sana. Nikamwambia kivipi? Mama yuko vibaya. Mama wa leo wa kesho. Unajua lile jambo lilimpa mshtuko sana mama. Hajawahi kukaa sawa tena kabisa. Yaani sio yule mama mpambaji unayemjua. Mama kwanza amerudi nyuma sana. Na hii ndio imenifanya mimi nikupigie. Nafikiri sijui unajua au hujui. Wengi wamekuja kumtembelea mama katika nyakati tofauti tofauti. Nikaambia nyakati tofauti tofauti? Ina maana mama ameugua kwa muda mrefu? Ndio, wewe hujaja muda mrefu sana nyumbani na haujatukumbuka kwa muda. Tangu yale mambo yalipotokea tena ni kama umekaa mbali sana na familia yetu. Lakini mimi naelewa kwa sababu ni mambo ya majukumu na nini. Lakini nikasema pengine hujui, pengine hujui chochote. Nikaambia kabisa. Ni muda, ni muda. I say, nitakuja kumuona mama kwa kweli. Nini zaidi? Lianga nasema, dada kaniambia uje tu nyumbani bwana. Kama utakuja utakuja kujua mengi zaidi, lakini mama hayuko sawa. Hayuko sawa na ndio hivyo tena. Mtu ambaye alikuwa kidogo ameshajua zaidi, angekuwa anapata kazi, ndio huyo tena yuko huko ndani. Mimi si unajua nilikuwa ingia toka, ingia toka nyingi. Kwa hiyo hata kazi tena hatupati kama mwanzo. Kwa sababu tunajua mama yuko tena vizuri, hana uwezo huo tena wa kupambana. Ndio hivyo, njaa tu zinatumaliza. Lianga nasema niliguswa sana. Yaani kuna namna unasikia mtu akiongea, mtu mzima mwenzako, unajua kabisa kuna wakati huyu mtu anaupitia kabisa, kuna wakati hii familia wanaopitia.
Nilisikitika sana. Lianga anasema mimi nilipambana vile ninavyoweza na nikatenga muda wa kwenda kuitembelea familia. Lianga anasema ni kweli mama amepungua kwelikweli. Huyu mama ni kweli anaumwa. Yaani mama anaonekana kabisa mama amechoka. Lianga anasema nilipata nafasi ya kuzungumza naye kwa uchache sana. Nakumbuka akaniambia nashukuru kwa kufika. Nashukuru umekuja, nashukuru umenikumbuka. Nashukuru. Nikamwambia asante, lakini tunakuombea sana mama, tunakuombea sana. Mungu akufanyie wepesi mama, upone. Akaniambia sidhani. Ninaumwa Lianga, ninaumwa kweli. Ninaumwa sana kijana wangu. Ninaumwa sana. Lianga anasema huyo mama aliniambia kitu. Akaniambia sijui kesho, nazungumza kuhusu leo. Najua ulishangaa kweli. Mgonjwa anatoa taarifa ya kuja kutembelewa. Pengine mpaka sasa usingejua chochote. Pengine mpaka sasa usingejua kama mimi ninaumwa bila binti yangu kukupigia simu. Nikamwambia mama ni kweli. Katika namna ya kusalimiana, kujuliana hali, akasema hapana. Sio kujuliana hali. Sema yeye ndo amekupigia, sio wewe umempigia. Uliogopa usumbufu, uliona niliendelea kukusumbua kipindi kile. Sasa mimi ndo nimemtuma akupigie simu, akueleze kwamba mimi ninaumwa, lakini pia ukiona kuna haja ya kufika ufike, nikueleze yaliyo katika moyo wangu. Nikamwambia ndio mama, niko hapa. Lianga anasema huyu mama aliniambia kitu. Lianga anasema huyu mama nakumbuka alichukua mkono wangu kausogeza karibu yake akiwa amelala hapa kitandani. Lianga anasema nakumbuka sana. Kumbuka huyu mama akaniambia kitu. Lianga anasema huyu mama akanieleza. Akaniambia unajua, naomba nikueleze ukweli. Ni muda sana. Ni miaka imepita. Miaka imepita. Umekuwa ukiona tu watu hapa kwenye familia. Na sasa angalau nina nguvu za kuongea. Sasa tukaongea kidogo mwanangu Lianga. Mko naona watu nafikiri ni baba zake wadogo hao ni mashemeji zangu ambao ulikuwa ukiwaona ona wanakuja kuja hapa. Lakini mume wangu mimi alishafariki muda mrefu. Yaani baba yake fulani alishafariki kwa muda. Lianga anasema kataja jina la mwanae ambaye ndio yuko amefungwa. Kaniambia ameshafariki muda umepita. Kwa nimeishi nikipambana mwenyewe kama mama ajili ya watoto wangu. Nimekuwa nikipambana kweli. Lakini tangu siku mwanangu amekuleta huku kwangu, nikasema wewe ni mtoto wangu. Yaani wewe ni mtoto wa nyumbani kwangu kabisa. Ndio maana nilibariki uendelee kubaki hapa, some wote. Nilikupenda, nilikupenda sana. Lianga anasema huyu mama anaongea. Nikamwambia nashukuru mama. Akasema sawa. Kilichofanya mimi nikuite kwa sababu sasa baba wa kusimama hapa ni kama hayupo. Unajua familia zetu zina mambo mengi sana. Watoto wangu wa kike watapata tabu sana. Najua watapata tabu kwa sababu hakuna kibezi humu ndani. Kijana wangu huyo ndio maana unaona limeniuma sana. Lianga, sisi tulitolewa vitu nje.
Nimesimama kuwa mwanamke mpambanaji. Leo tuna maisha haya tunaita maisha kifahari, yani sio rahisi. Nilipambana mimi, nilipambana mimi kuviendeleza mume wangu alivyoviacha, lakini katika namna nyingine ya ofisi zangu na mambo yangu ya upambaji. Lakini siwezi kukueleza kila kitu. Wewe ni kijana mdogo sana. Ile watu, familia za watu zina mambo mazito nyuma ya pazia. Sasa watoto wangu naona watateseka sana, watateseka kweli kweli. Nafikiri unajua mabinti zangu watateseka sana. Mimi nachokuomba, huyu aliyekupigia simu nilimwambia naona hataki kunielewa kabisa, lakini nataka wewe, kwa sababu una akili timamu, atake asitake ataelewa tu. Nataka kama itashindikana basi ufanye hata kuigiza, ufanye tu kama vile wewe tayari uko hapa na wewe ni mwanaume wa mtoto wangu, yani wewe ni mkwe wangu, yani wewe tayari una mahusiano na mwanangu, tena yale ya dhati kabisa, ili uwe kama msimamizi hapa. Najua vijana mna mambo mengi, na mambo mengi kweli, mna mambo mengi sana. Binti yangu ananiambia yeye na mtu wake, yeye na mwanaume wake wanapendana sana, mchumba wake, lakini mimi sibarikiwi naye. Yaani naona amani yangu mimi ipo kwako, ipo kwako kabisa. Kwa nyakati hizi nitaomba uwe pamoja na familia yangu, basi hata kwa kuigiza tu, kwa sababu siwezi mimi kumtoa mtu kwa mtu wake, lakini nilimwambia mimi sivutiwi na mahusiano yake alionayo, sio mahusiano yenye tija, ni wanachezeana tu kama vijana, lakini sitaki kumsikia hata huyo kijana. Hamna cha maana kabisa, hamna cha maana mwanangu. Lianga anasema huyu mama ni anaumwa na anaongea kwa kujitahidi kweli kweli, na mimi najitahidi kumuelewa. Lianga anasema mama huyu amejua kuniumiza kwa kweli, maneno yake na mengi amegoma kabisa. Nafikiri katika namna ya mambo ya kifamilia sijafahamu mengi, lakini kwa uchache namna anavyozungumza na mimi nasikia vitu kabisa vinauchoma moyo wangu, nasikia moyo unapasuka kweli kweli. Ndio
Pata bima ya afya, pata bima ya gari, pata bima ya nyumba, bima ya maisha.
Aya, anatueleza rafiki anaitwa Lianga katika kisa mkasa na safari ya maisha yake. Lianga na mengi ya kutueleza. Ndio tunapata break hapa. Pana rafiki anaitwa Lianga. Ndio tunasonga mbele zaidi kwenye kisa mkasa na safari ya maisha ya rafiki anaitwa Lianga. Lianga na share nasi. Lianga anasema mimi nimetulia hapa, lakini na mengi ambayo mama huyo anayazungumza mimi yananigusa sana. Lianga anasema nimetulia hapa, mmoja ya mabinti zake na huyu mama. Sasa huyu ni mdogo mtu, yani huyu yeye ni mdogo mtu, ndio achana na huyu dada mtu ambaye ndio kanipigia simu. Nakumbuka amefika hapa, ameingia hapa ndani, akaniambia ndo kama unavyomuona mama. Mama amekuwa, mama amepoa. Unajua kaka Lianga, nikueleze ukweli. Nikamwambia eh? Yaani unajua marafiki bwana, acha tu bro, acha. Yaani marafiki Watu wa karibu wanakuwa na wewe wakati fulani, wakati wa furaha, wakati ukiwa na kitu, ukiwa na hiki, ukiwa na hiki, basi unapata marafiki. Lakini huwezi amini, tangu mama yuko hapa, tangu mama anaumwa, yani watu waoni kabisa. Wamekuja wachache, wachache sana. Nimefurahi sana kukuona kaka, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Yani kuna namna tu moyo wangu umepata amani kukuona, na moyo wangu unapata amani hata kuwa kwenye familia yetu. Unajua ndio umekuwa kaka yetu, hatujui ni lini, hata ni saa, hata majira, kama ndugu yetu atatoka tena, hatujui. Ila kaka, mapenzi bwana, acha tu. Yani nikifikiria hata mimi nikimuona mwanaume kuna wakati naogopa sana, naogopa sana, sijui dada nawezaje. Mimi naogopa sana, naogopa, nimejikuta tunaogopa sana mahusiano. Watu wanauana, wanaume wanaua wanawake, kama hivyo, mambo ya mahusiano, mambo ya wivu, sijui mambo ya simu. Unajua niliposikia ile siku jambo limetokea, nilitetemeka. Hata kama ndio kalifanya kakaangu, lakini nilivaa viatu nikasema hivi kweli ndio mimi nimefanyiwa. Ina maana sipo sasa hivi mamangu angepataje shida? Lianga anasema nakumbuka mama huyu alimwambia binti mwanae, akamwambia katika watu wapumbavu wanakosaga cha kuongea ni huyu Lianga. Mwanangu, unamuelewa huyu binti? Yaani binti ambaye anaona kitu kaka yake amefanyiwa ni kitu cha sahihi kabisa. Nikamwambia mama, lakini si unajua masuala ya sheria tena, hata kama Lianga. Lianga anasema huyu binti nakumbuka akanitazama akaona nielekea katika namna kwamba mama kama akili zake yani katika ishara kwamba zimesha ndio hivyo, mama anaumwa, kwa hiyo nimsikilize tu nisibishane naye. Lianga anasema mama alianza kuzungumza, unafikiri mwanangu amemfanyia vizuri? Mwanangu wamemsingizia tu, wala inawezekana hata hajaua. Unamsikiliza huyu mtoto mjinga mjinga huyu, anakueleza vitu vya kijinga. Yeye aseme tu hataki wanaume, sio kwamba eti kwa sababu kaka yake amesingiziwa hiyo kesi eti naye anaogopa wanaume. Ndio maana nimekwambia Lianga, mwanamke ni fulani tu, na simpendi huyo mwanaume wake. Sijui mtoto wangu alienda kumuokota wapi. Lianga anasema nilimwambia mama basi mimi nitarudi tena kwa mara nyingine. Nakumbuka mama alinishika mkono akaniambia, usiponikuta naomba ufanyie kazi nilichokwambia. Tena hata sasa kamuite dadako. Lianga anasema mama alimtuma binti yake mwingine ende kumuita huyu dada yake ambaye ndo naelezewa sasa kwamba mimi natakiwa niwe naye. Yani mama anatamani kweli, yani kama ndo ningekuwa ndo mimi, yani mimi ndo muhusika, yani mimi ndo mwanaume ambaye niko naye. Yani mama huyu anasema yani kwake angepata amani, na najua hata kama anaondoka basi angemwacha katika mikono salama kwelikweli. Ndiyo Lianga anasema mimi nimetulia hapa, dada ameenda akaitwa, akaniambia Lianga, vipi ndio unaondoka? Mbona mapema? Nikamwambia mama amekuita, mama ndio amekuita. Lianga anasema nakumbuka mama akamweleza ubinti, akamwambia mimi nimekuita hapa mbele ya Lianga. Lianga ndo awe mume wako, awe mwanaume wako, sio unatoka unakwenda kuwa na viwanaume ambavyo havieleweki.
Lianga anasema binti nakumbuka alicheka sana. Akasema mama bwana, yani mama nikwambie kitu Lianga, msame mama yangu, unajua mama anaumwa. Yani mama anaumwa, yani mama humwambii kitu kuhusu wewe. Yani mama anakukubali hatari. Umwambie kitu kuhusu wewe. Yani mama anatamani tuunganishe ukoo, mama unasikia anavyosema. Yani mama bwana, yani analazimisha vitu vikae, yani vitu vikae na wakati unajua, nafikiri wewe mwenyewe unaelewa harakati tena. Nafikiri si unaelewa tena michakato. Nikamwambia lakini ni vizuri kumsikiliza mama wakati mwingine. Lianga anasema akasema ai, yani mimi wewe useme tu kama unaambatana na mama basi wewe ambatana naye kwa maneno yake, lakini we yani mimi niwe na wewe hapana, kwa kweli hapana Lianga. Yani naona unasikiza maneno ya mama wewe, usiniambie kwa hiyo na wewe unagongea msumari. Yani mimi mbona tuendani Lianga, yani tuendani kabisa. Afu mimi yani Lianga mimi nakuheshimu, ni kakaangu kabisa. Yani wewe nakusi nakuchukuliaje? Yani kuna namna mimi nakuchukulia haitakaa itokee, yani haitakaa iwe kabisa. Utani tu, yani haitakaa iwe kabisa. Labda huyu Lianga anasema akamtaja mdogo wake, nikamwambia sawa, mimi nachoona bwana, vitu vyote Mungu ndo anapanga. Na mimi niseme kitu mama, Mungu atakufanyia wepesi, utainuka, utasimama mama, utapona kabisa. Lianga anasema kwa muda niliokaa hapa kwangu naona ni muda ambao umetosha, lakini nimekaa na namna ya mambo mengi ambayo yameniumiza mimi moyo wangu. Lianga anasema niliondoka hapa, nimeondoka kwa maana kurudi katika nafasi yangu na mambo yangu, maisha mengine lazima yaendelee. Lianga anasema mimi mdogo wake na huyu binti amekuwa akiwasiliana na mimi pia. Nakumbuka siku amesema naomba twende tukamtazame wote kaka, tukamwangalie kaka, nataka niende na wewe. Lianga anasema kweli tulifunga safari. Hii ni siku nyingine tukaelekea huko kwa ajili ya kwenda kumsalimia kaka yao, yani ndugu yetu huyu. Ndio, hii ni familia ambayo mimi nimeishi vizuri sana. Ni familia ambayo pia imenibeba sana kabisa. Lianga anasema yako mengi sana, ndio yako mengi ambayo mimi nimeyapata nikiwa kwenye familia hii kabisa. Lianga anasema nakumbuka siku zikasogea. Lianga anasema tangu siku nilotoka pale nyumbani kumtembelea ama kumsalimia yule mama, na siku ambayo tulikwenda kumtembelea yule kaka, yule ndugu yetu, nikiwa na mdogo wake. Lianga anasema ni jumla kama ya wiki sasa na siku kama mbili. Lianga anasema mama kipenzi, mama mwenye familia hii, huyu mama ambaye alikuwa anazungumza mambo mengi na mimi. Lianga anasema Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Huyu mama alifariki. Lianga anasema taratibu unajua zilivyo, zikakamilishwa katika namna ya kumpumzisha mama huyu. Lianga anasema watu ni wengi kwelikweli kutokana na namna na ukubwa wa huyu mama na wale ambao amefanya nao kazi, watu wengi. Ndio Lianga anasema nakumbuka yote yakapita. Lianga anasema tumemaliza taratibu za maziko, za mazishi ama za msiba. Nakumbuka nilikata na kama wiki moja, huyu binti yake, ndio huyu mtoto wake mkubwa yule binti, Lianga anasema akajifungua. Na maana alikuwa ni mjamzito, ndio. Lianga anasema lakini yeye yuko hapa nyumbani. Sasa mimi sitaki kuingilia vitu vyao ama mambo ya hii familia, kwa sababu mimi Mtu ambaye alikuwa ananifanya nifike hapa ni yule mama. Ukubwa wa yule mama na namna ambavyo tumeishi na yule mama. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lianga anasema katika namna hii mimi nimepata nafasi ya kuwa karibu na huyu mdogo mtu. Lianga anasema nafika, tunazungumza mawili matatu ya kumtia moyo kwa nyakati hizi. Lianga anasema nakumbuka kwa binti akanieleza, akaniambia mtu alikuwa anapambana na sisi kutushauri, kutusapoti ni mama yetu. Lianga anasema mimi nimekuwa ni mtu wa karibu, nafika tu hapa lakini sijui mambo yanaendelea mengi zaidi. Lakini siku zimesogea, siku zimepita sana. Ndio, siku zimesogea sana. Lianga anasema ni muda sijawahi kuona ama kusikia sikia, pengine kama pangekuwa na harusi basi ningeshirikishwa. Ndio, Lianga anasema lakini mimi naendelea kuwasiliana na binti, yani mdogo wa huyu dada ambaye tumekuwa tunawasiliana na mengi sana. Lianga anasema taratibu tukatengeneza ukaribu. Unajua ukaribu unaleta, unaibua vingi. Ndio. Lianga anasema itoshi kusema basi tukaingia katika namna ya mahusiano. Lianga anasema lakini ni mahusiano ambayo ilichukua muda mfupi sana. Muda mfupi kwa namna ya kuweka mipango sawa. Lianga anasema naiheshimu sana hii familia. Lianga anasema dada yake huyu dada yake na huyu binti ambaye mimi niko naye alipogundua kwa sisi tuna mahusiano na tuko spidi kweli kweli, tuna muda mfupi kweli, yani tuna spidi ya kutaka sasa kuliweka jambo bayana. Kama vijana sasa tuliweke jambo bayana liwe ambalo linafahamika na familia kwamba tayari rasmi mimi kumuoa huyu binti. Lianga anasema lakini dada mtu aliibua vikwazo kweli kweli. Kwetu haiwezekani. Haiwezekani wewe kumuoa huyu kwa sababu huyu ni kama mdogo wako. Sio kama, huyu ni mdogo wako. Kwa heshima ambayo tulikuwa nayo, hata mama pia angekuwepo wasingeruhusu ile. Lianga anasema lakini mara nyingi mdogo wake namueleza haiwezekani. Yani mimi lazima niwe na Lianga. Yani lazima, yani kwa sababu ni mtu ambaye mimi namfahamu, ni mtu ambaye mimi ananifahamu. Tunakaa tunasema tunachunguzana nini tena? Lianga anasema lakini dada akasema haiwezekani. Haiwezekani tu, mimi dada yake sijaolewa, yeye inakuwaje? Vitu kama hivi haviendi hivyo, vinaenda kwa utaratibu na familia za watu zina mipango. Wewe umekuja kwetu, wewe si wa kwetu, kwa hiyo wewe hujui chochote, ndio maana nakueleza haya. Lianga anasema nakumbuka vita iliibuka hapa. Nakumbuka huyo mdogo mtu akaniambia, lakini kwani ushakuwa na mahusiano na dada yangu? Nikamwambia hapana. Hapana. Ni namna mama alikuwa anatamania iwe hivyo, lakini nakumbuka nyakati zile mama anaumwa, si nakumbuka mwenyewe kuna kipindi alitujibu tukiwa wote pale. Na alinijibu akasema hawezi kuwa na mimi. Ni tayari ana mtu mwingine ambaye ndio amepata naye mtoto. Sisi tunakumbuka wote. Huyu dada akaniambia nakumbuka, nakumbuka. Sasa kwa nini analeta vipingamizi sana? Kwa nini analeta vipingamizi? Yaani kwa nini? Na wakati yeye pia mwenyewe alisema haiwezekani. Lianga anasema nikamwambia lakini ngoja tuone, kwa sababu huyu sidhani kama yeye ndio msemaji wa mwisho. Nyie mna ndugu zenu wengi, katika namna ambayo lipo tayari tutajua nini kinaendelea zaidi. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Lianga katika safari ya maisha yake. Yako mengi Lianga natamani tuyafahamu. Ndio. Tunasogea mbele zaidi, naamini siku ya kesho tuko hapa kusikiliza mengi Lianga ambayo natamani tuyajue. Nashukuru ambaye umenitumia ujumbe. Naitwa Mama Haika, nafuatilia simulizi, nipo Mamba Kiria. Naitwa Mama Naomi, nafuatilia simulizi nikiwa Dar es Salaam. Tunakusikiliza vizuri kijumbe.
Online. Asante sana. Oh, hongera sana. Asante. Naitwa Elinuru kutoka Mwanarumango. Okay, nafuatilia simulizi. Asante sana pia, simulizi ni nzuri sana. Okay, Moshi tunasema ni 87.5 tunakupata. Je, nikiwa nje ya okay, Moshi. Asante sana pia, tutapata online pia. Naitwa Binti Mfariji, nasikiliza simulizi kutoka Masaila. Asante sana pia. Naitwa okay Nasma, nafuatilia simulizi kutoka Dar es Salaam Kinondoni. Asante sana pia. Nafuatilia simulizi kutoka Rombo, naitwa Mama Monica. Asante sana pia. Kijumbe jamani, sauti nzuri sana, napenda nikisikia sauti yako simulizi. Asante sana pia. Okay, nafuatilia simulizi nasikitisha sana, naitwa Teddy. Asante sana pia. Okay, Mbaiza kutoka Chuga, nafuatilia simulizi nzuri sana. Asante sana pia Mbaiza. Okay, Kijumbe, ukiacha kusimulia basi na mimi na mimi natumia sana, napenda unavyosimulia, unatufundisha mengi. Rosi kutoka Marangu. Okay, asante sana Marangu Makorora. Okay, asante sana pia Rosi. Nashukuru kwa wote ambao mnatuma message zenu wengi. Asante sana kufuatilia simulizi, kufuatilia maisha halisi. Ndio, naitwa Steven, nipo njia panda. Okay, unataka nipo Singida. Okay, simulizi ni nzuri. Nipo Tingatinga, simulizi inafundisha mengi. Okay, naitwa Mama Mu. Okay, kutoka Tingatinga. Asante sana pia. Mimi naomba kwa leo nikwame hapa. Asante kwa wewe ambaye ulichukua simu yako ka type kaandika message yako vizuri kabisa. Mimi nakushukuru sana. Irene kutoka Majengo. Asante sana Queen Mtui kutoka Marangu. Kijumbe, asante sana kwa simulizi zinafundisha. Naitwa Eva kutoka Boma Ng'ombe. Asante sana Eva. Eva pia ni mmoja ambaye naye ana simulizi yake. Nafikiri swala la foleni yako kifika, nafikiri tutaweza kuisimulia simulizi yako kutoka Boma Ng'ombe. Simulizi ni nzuri.